Bana, inakuwaje mfuatiliaji wa Tazas TV? Bana, siku ya leo tunakuletea historia ya kisima cha ajabu kilichopo nchini Tanzania ndani ya mkoa wa Kigoma. Unaambiwa kisima hiki huwa kina muda maalum wa kuchota maji, na kisima hiki kiliundwa mnamo mwaka 1950 na kilikuwa kikitoa maji machache sana, lakini ilipofika mwaka 1959 kisima kiliweza kuongeza maji kwa kasi na kupelekea wakazi wa maeneo hayo kukiita kisima cha ajabu. Unaambiwa kisima hiki kina visa vingi sana. Sasa sisi kama Tazas TV tumeweza kutembelea maeneo hayo na sasa tunamleta mkazi wa maeneo hayo ili atupe historia kidogo ya kisima hiki. Karibu sana.
Naitwa Tabu Saidi. Nataka nitoe historia fupi kidogo tu ya kuhusu kisima hichi. Hichi kisima kwa historia fupi ambayo ninayoijua, nimezaliwa mimi kisima hiki nimekikuta. Kisima hichi inavyosemekana ni kisima cha mizimu, aidha cha mababu, kwa sababu unapochota maji kwenye kisima hichi, kwanza usiku kuna mwanga unaotoka kwenye hichi kisima unaashiria kumvuta mtu yule anayechota maji ndani ya kisima hiki. Pili, unapochota maji kuna kelele zinazopiga kutoka ndani ya kisima hichi. Yaani kinapiga kelele inaashiria kama mawimbi fulani. Kwa hiyo ndio maana tuliweza kusema kisima hichi ni cha maajabu, aidha ni cha mizimu. Kwa hiyo inakuwa kuna uangalifu fulani watu wanapochota maji kwenye kisima hichi. Ikifika saa 12 inafika mwisho wa watu kuchota maji kisimani, na ndivyo tulivyojijengea hayo mazingira. Watu wamekwisha yaelewa, wameshayasoma na wameyachukua.
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Haya ndio maajabu ya kisima hicho ambacho kinaitwa kisima cha maajabu. Ya bana, usisite kusubscribe, kulike na kucomment. Sisi ni Tazas TV, kituo namba 1 East Africa.